Kwa jina naitwa Esther Dennis Pangisa, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, naimba, niko Dar es Salaam.
Umeonaje Sacrifice of Praise?
Kiukweli namshukuru Mungu kwa ajili ya hii ni ibada, maana uwepo wa Mungu umeanza kutembea na hapo ni mwanzo tu. Nadhani mpaka tunavyoendelea mambo yatakuwa zaidi. Kiukweli nimefurahi, nimepata mwaliko kutoka Dar es Salaam, nimeona watu wa Moshi jinsi gani walivyokuwa na kiu ya kusikia kutoka kwa Mungu.
Mwaka jana tumeona umeacha albamu yako.
Yes, nimeachia albamu yangu na bado iko sokoni, watu bado wanaendelea kupata, lakini ni audio. Nimefanya video nyimbo chache, nadhani very soon nitamalizia.
Na kwa hiyo mpango uliopo ni wa kufanya video au utaachia na albamu nyingine mwaka huu?
Sasa hivi ni kumalizia video, sababu nimeachia baadhi ya nyimbo na watu wana kiu ya kuona video za nyimbo zote. Kwa hiyo nina video ya nyimbo chache, lakini waambie tu watu wakae tayari kwa video nzuri yenye upako.
Na mwaka huu plan gani nyingine ambayo unayo?
Kiukweli nilikuwa natamani pia kufanya matamasha haya kusifu na kuabudu ambayo yatashirikisha waimbaji mbalimbali, na hayo yatakuwa yani ni kwa ajili tu ya kumuinua Mungu. Inaweza ikawa kwa live, maana pia kuna waimbaji wengi sasa hivi kwa sababu ya CD wamesahau kuimba live. Kwa hiyo natamani siku hiyo, plani yangu kubwa ni kwamba watu wafike, tuimbe live, watu wasikie kwamba kumbe watu wanaweza wakaimba kwa sauti zao wakiwa live na uwepo ukashuka vile vile.
Unafikiri kuna utofauti gani kati ya kuimba na CD na kuimba live?
Utofauti upo kwa sababu ukiimba na CD kwanza unakuwa ni recorded, kitu ambacho kinakukuta huko studio, unaweza ukawa na mafuta kwa wakati huo, wakati unaimba huo wimbo pale unavorekodiwa unasikia kabisa kuna utofauti, lakini inapokuja live tena ni kitu kingine tofauti, kwa sababu pale haiko recorded. Sasa unaimba live na watu wanakuona. Utofauti wa studio unaimba wewe na producer, lakini live unawahudumia watu huku wanakuona, kwa hiyo unaona jinsi wanavyopokea.
Kitu gani ambacho hukipendi kwa waimbaji wenzako wa kike?
Kitu ambacho sikipendi, kwanza moja, waimbaji hatuna ushirikiano. Yaani ukiona mtu ameinuka unatamani ashuke, ukisikia mwenzio ameshindwa, amesikia kurudi nyuma, basi unafurahi. Lakini natamani waimbaji wa kike tuwe na umoja, kwa sababu tunamtumikia Mungu. Hii sio kusema kwamba ni mambo ya dunia, tunafanya kwa ajili ya Mungu, tushirikiane. Mtu anapokuomba ufanye naye collab, usiwe na vigezo vingi. Mimi ni mwimbaji mkubwa, nahitaji hela, tusitangulize hela, tumtangulize Mungu kwanza, afu yeye atafanya kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ushirikiano ndio natamani sana kwa waimbaji.
Una mpango gani kwenye kuwainua waimbaji wachanga?
Kwa mimi kwa sababu nimetoka mbali, nakumbuka nimeanza kuimba nikiwa mdogo kwenye kwaya. Kwa hiyo Mungu akinipa fursa kukutana na waimbaji, wako wengi ambao natamani kufanya kama mimi na wengine na mimi natamani wafanye zaidi, natamani kuiga kutoka kwa Mungu akinipa fursa nitawaita, tutafanya kazi, nitashirikiana nao pamoja hivyo. Asante kushukuru. Mungu awabariki. Amen.